للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu watazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika kipindi hichi cha Albayyinaat.
Albayyinaat ni kipindi ambacho kinatafsiri Qur'ani katika uslubi mwepesi na imesheheni idadi ya mashekhe.
Na leo biidhnillah tutaanza mwanzo kabisa wa surati Al-A'raf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim Sad. Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litundhira bihi wa dhikra lilmu'minin. Alif Lam Mim. Lakini kabla hatujaendelea na maudhui yetu hii, tulitaka turudi nyuma kidogo katika aya ya mwisho katika surati Al-An'am. Pale kidogo tunaona kuna baadhi ya majambo tuweze kuyafafanua kidogo, kwa sababu pia yana mafungamano na sura yetu ambayo iko mbele yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa akataja wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardh. Allah ndiye aliyekufanyeni kuwa makhalifa. Khalifa mara nyingi ni mtu anayekuja baada ya kutanguliwa na mtangulizi wake katika nafasi ya uongozi. Kwa hiyo waliotangulia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa yao na wamewajibika kwa yao, na nyinyi sasa ambao mmepewa nafasi hii ya kuwa viongozi, basi na nyinyi pia mjue mna majukumu yenu na mtahesabiwa yenu. Na kakufanyeni viongozi si kwa upendeleo, kakufanyeni viongozi kwamba ni masulia, ni majukumu amekubebesheni na atakuulizeni nayo. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameinua baadhi ya watu daraja tofauti, katoa daraja, wengine wanavyuoni na katika elimu nao na madaraja yao, wengine wamekuwa na mali, wengine wamekuwa maskini. Huu ugawanyaji, wengine wamekuwa nafasi za juu, wengine za chini. Isionekane kwamba labda mtu ana nafasi ya juu akajiona ni bora, akawa ya chini akajiona kwamba ni mnyonge. Sehemu zote mbili hizo ajue kwamba ni mtihani na kuna maswali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mbele akasema liyabluwakum fima atakum, ili akupeni majaribio katika alivyokupeni. Yani haya sio kama ni bure tu, kuna majaribio, utavuka huu mtihani. Ndio maana katika umaskini ni mtihani na katika utajiri pia ni mtihani, kama vile sehemu nyingine Allah akasema fa amma al-insanu idha mabtalahu, sehemu zote katumia ibtila.
Na katika uongozi pia ni mtihani.
Wa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fakramahu wa na'ama fayaqulu rabbi wa amma idha mabtalahu. Kwa hiyo sehemu zote ni ibtila. Kwa hiyo je, utavuka mtihani huu?
Afu Shekhe, pia katika masala ya mtihani, yani ulimwengu pia upate kuwa na istiqrar, lazima kuwe na tabaka tofauti tofauti, sababu hata ikiwa kuna matajiri watupu, kuna baadhi ya huduma wazakawa uzitaki, mtu akuzibie pancha tu utampata wapi? Kwa hiyo hata hii kunyanyua hawa wakawa wako juu wako chini, yani ndio nawamisi alhaya, yani ndio kanuni ya maisha vile ilivyo. Ni mtihani kwa aliyopewa kikubwa, ni mtihani kwa kidogo, lakini pia ule ulimwengu upate kuwa na utulivu na kwenda huyu amhudumie huyu amhudumie huyu. Haya pia yanapatikana katika, yani kuna faida ya maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jazakallahu khairan.
Sawa na ile aya ambayo Allah aliyosema liyattakhidha ba'dha
Liyattakhidha ba'dukum ba'dha sukhriya
Na baadhi sukhriya.
sukhriya wa rahmatu rabbika khairun
Naam, naam.
khairu mimma
mimma yajma'un.
Naam.
Na kuna jambo moja ambalo Sheikh Ali alikuwa anajaribu kulizungumza, hasa katika mazingira ya ulimwengu hivi sasa. Mwenyezi Mungu amewapambia watu kupenda hali nzuri, kupenda utajiri, kupenda mali, kupenda vyeo. Unaona? Kwa sababu mtu anaye atakuwa katika hii dunia labda anaona ataishi katika maisha mazuri, lakini ukifikiria ibtilaa, kwa hakika mfano wa kitu kama cheo unaweza ukakimbia kimbia, hasa kwa sababu nyuma yako kuna wangapi ambao hawa wote hawa watakuwa wewe ndiye ambaye unayeulizwa kuhusu hawa watu. Na ndio maana unaona
Na nyinyi nyote ni viongozi hapa, ndipo mwanze kukimbia nyinyi kwanza.
na ndio maana unaona imepokewa athari
Akiharibu mwingine lakini waambiwa wewe.
unaona hata imepokewa athari Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu anasema la in athara aljamal baghat bil iraq la sa'alani Allah subhanahu wa ta'ala lima lam tuslih laha tariq.
Bakhalatu bil Iraq.
Yani hata mnyama Iraki huko akiteleza, na Umar alikuwa anahisi masulia kwamba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamuuliza kwa nini aliteleza yule, usimtengenezee nyumba, usimtengenezee njia vizuri.
Na ndio maana akapata athara aliposikia mwanamke yule.
Sasa
Mwanamke pia alimlaumu Omar tu, hakulaumu vitu vingine.
akumlaumu mtu mwingine na Umar
Twafanjaa hivi na
Umar
yupo.
Omar huyu mtu wa kivipi yupo?
yuko ni mtawala wetu.
Sasa hii ni tambihi kubwa. Unajua katika ulimwengu sasa watu wamekuwa wanakimbilia madaraka na wanafanya mambo ya ajabu katika kutafuta madaraka, kutafuta vyeo.
Ni ibtilaa
Kwa kweli ni jambo la kusikitisha, lakini mtu afikirie ibtilaa hii.
Mashaallah. Jazakallah khair Sheikh. Mimi katika baadhi ya mudakhala ambao nimependa Sheikh Said kutufanyia itlali ya mwisho hii aya, kwa sababu kila sura unapoisoma aya yake ya mwisho inakuwa kama ni muhuri wa sura nzima. Sura Al-An'am imekuja ikazungumza tabia mbaya zani, lakini jua yote mwanadamu ndio khalifa katika hapa. Basi atafanya vizuri, atakuwa vibaya, lakini mwanadamu ndio khalifa. Kwa hiyo ukiangalia tabia mbaya za Waarabu walizokuwa nazo, mpaka unataka kuwajua Waarabu tabia zao, soma sura Al-An'am, hasa aya za kuanzia 100 na kitu, ndio utajua akili zao zilikuwaje kipindi hicho. Sasa aya inamalizia kwamba tumejalia kwamba ni khalaif al-ardh. Basi mkishika muongozo mnaweza mkapita vizuri. Na hii inaonyesha kwamba ni moja katika neema kubwa sana ya Mwenyezi Mungu kwa aliyompa mwanadamu, kumpa utawala, kumfanya yeye ndiye ambaye anasimamia majukumu makubwa katika ardhi ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khair. Naam, Sheikh Ali Zuberi, kama vile unaona kabla ya mwenye
Amwinya mwinya mdomo.
na mwenye maana mwisho wa sura bwana, yani Mwenyezi Mungu yani katuonya, lakini alafu akatupa raha. Yani amesema sari'ul iqab, halafu kasema
Ghafurur Rahim.
wa innahu,
Na Ghafurur Rahim.
La ghafur.
pamoja na hiyo adhabu inaonyesha kwamba katika yote haya kutupa sisi ni makhalifa katika hii ardhi, na ikawa tuna utawala na pengine umefanya uadilifu, basi vile vile uogope kwamba katika huu utawala pia waweza ukafanya vingine na Mwenyezi Mungu akakutesa hapa hapa duniani. Kwa hiyo lakini wakati huo Mwenyezi Mungu naye ni mwepesi mno wa kusamehe na mwenye huruma kubwa.
Na pia kisha tunaweza kuipeleka pia katika maana hiyo hiyo kwamba la sari'u al-iqab kwa wale ambao ni watawala ikiwa wamfanya uchafu. Ghafurur Rahim kwa wale ambao walifanya vizuri wakawa wanastahili wa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah.
Naam, jazakumullah khair. Naam, Sheikh, uko wewe ndio
Tuendelee. Taib, nafikiri sasa baada ya wakfa huo ambao tuliona tumfikishie mtazamaji wa kipindi chetu cha Albayyinaat.
Ndio mkokotoaji wewe.
Sasa tunaendelea na ile maudhui yetu kama tulivyoahidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakifungua kitabu chake kwa kuanzisha hizi fawatihu suwar, na wanawachuoni wengi husema kwamba Allahu a'lamu bimuradi, Mwenyezi Mungu anajua zaidi maana ya hiyo, lakini ni kuleta ujumbe mzito ambao utafuata. Kitabun unzila ilayk, hii Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa kwako au ulichoteremshiwa.
Fala yakun fi sadrika harjun, usiwe na tabu katika kifua chako, usiwe na tabu nacho katika kifua chako, yani usione dhiki kwa kuteremshiwa kitabu hiki, ukaona tabu, ukaona uzito, ukawafikisha watu hawataki, usione tabu. Litundhira bihi, ili uwaonye kwacho, yani kwa kitabu hicho ulichoteremshiwa.
Naam.
Wa dhikra lilmu'minin, na ni ukumbusho au mauidha kwa wale wenye kuamini.
Naam. Naam, kwa leo Naam. Kwa leo baadhi ya wanachuoni katika elimu ya tafsiri wanapoianza sura wanagusa baadhi ya vitu kujua kwamba hii sura ina herufi ngapi, na hii ni kudhibiti, lakini pia katika njia ya yule mwenye kusoma inampa picha ya thawabu, yani kwamba ukiamba sura hii ina herufi mathalan, hapa wamesema 3000 ina herufi elfu ngapi? 3,300, 3125 herufi. Maanake hapa unajua kwamba umebeba thawabu nyingi sana. Na hapa pia ndio unaona kwamba watu namna gani walivyoishi na Qur'an, kwamba mtu alihesabu sura nzima, sura Al-A'raf, herufi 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 mpaka kalima kalima. Hii kweli ni kwamba kitabu Allah amekiteremsha na ametoa ahadi kwamba atakihifadhi. Unajua, pamoja na pia kuna khilafu, huwa anasema kwamba zimezidi baadhi ya herufi, inasema kutoka na kusoma wakati mwingine vile visomo vya wanazuoni, lakini pia katika baadhi ya vitu ambavyo kuvigusa ni kutaja mpaka pia kalima, kuhesabu herufi baadaye uzichanganye pia ni kalima. Na hii takriban hii ni namna gani wanawachuoni wa tafsiri walikuwa wamefanya juhudi kubwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi labda niguse hii aya mwanzo. Mara nyingi sana sura ambazo zinaanza na hurufu al-muqatta'a hizi, mfano Yasin kadha, unakuta baada ya hapo inatajwa Qur'an. Na hii inaonekana kwamba pamoja tafsiri nzuri kwamba Allahu a'lam bimuradi, kwamba inaonyesha ijazi ya Qur'an hizi herufi ambazo zimeanza, japo baadhi ya suwar zipo katika Qur'ani ambazo zimeanza na hurufu al-muqatta'a, lakini hakuna, haijatajwa. Kama mathalan Nun au Alif Lam Mim katika Ghulibatir Rum,
Pia ni kuonyesha kwamba haya ni maneno ya Allah.
Maneno ya Allah. Naam.
Kweli yameshuka katika lugha ya Kiarabu, lakini hakuna lugha ya Kiarabu ile una muqatta'atul hurufi ikawa wapata maana nuni, alafu wakatafsiri Waarabu wasemi maneno moja kwa moja.
Naam.
Lakini Allah kuonyesha yani maneno yake, basi ameyafungua katika muundo ambao yatofautiana na wao jinsi wanavyozungumza.
Naam.
Mwarabu aseme alif lam mim ikawa maneno ya kuzungumza, au sio?
Naam.
Lakini sisi ni maneno ya ijazi na tahaddi. Wanatahadiwa nini wale Waarabu? Waambiwa kwamba haya, hii Qur'ani si kama maneno yenu nyinyi, ingawa imeshuka katika lugha yenu.
Tena mapumziko kidogo Sheikh, tutarudi inshallah. Jazakallahu khair. Na ndugu yangu mtazamaji, hapa tukiwa katika Sura Al-A'raf aya ya mwanzo kabisa, mzungumzaji ni Sheikh Ali bin Zubair. Katika mapumziko mafupi kisha tutarudi inshallah taala.
والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Turudi tena tukiwa katika sura Al-A'raf aya ya mwanzo kabisa ambayo imesheheni idadi ya mashekhe, na ilikuwa mzungumzaji hapa ni Sheikh Ali ibn Zubair hafadhahullah wa taala umra. Naam Sheikh, tahaddi na ijaz.
Tahaddi maana yake ni kuwakatalia, kuwaonyesha kwamba hii lugha kadiri mnavyoizungumza haitakuwa kama maneno ya Allah aliyoyazungumza.
Tahadi na ijaz, challenge wanaita, yani ni challenge, yani kwamba uweze ukaileta mfano wa Qur'ani kadiri itakavyokuwa, hata kama hao watakaotunga wakaleta maneno ni watu waliobobea na kutopea, walau kana ba'dhum li ba'dhi
Challenge.
Dhahira.
dhahira, still Qur'ani itabaki kuwa ni Qur'ani. Na muqattaati alhuruf zimekuja pia katika hikma, ingawa watu wengine wamejitahidi, lakini hizi ni katika ambazo istaatharahu Allahu fi ilmi, Allah yani amejihusisha kwamba ilmu ya haya, na walivyosema hawa masalafi kama wanavyosema kwamba nini tafsiri ya salafi, na wao wakitafsiri ni alamu wa ahkamu, yani ni wajuzi zaidi na yani kwa madhubuti zaidi.
Biilmi.
Kwa hiyo pale walipofikia kusema Allahu a'lam bimuradi bidhalika, ilikuwa ni kufunga maneno ili kutusitie maneno mengine ambayo tutaeleza pengine Allah ana makusudia zaidi ya vile tulivyo. Kwa hiyo moja katika sura hiyo ni Surati Al-A'raf. Na pia wengine wamesema hizi muqattaat al-hurufi, sura nyingi zilizoshuka Maka basi zimeanza na muqattaat al-huruf, ila baadhi ya sura kama Surati al-Baqara, Surati Ali Imran kweli imeanza na Alif Lam Mim, lakini ni sura ambazo zimeshuka wapi? Madina.
Nikiungana na Shekhe hapa, lakini mimi naondoka kwenye aya ya kwanza na kuja kwenye aya ya pili. Kitabun unzila ilaik, hii Qur'ani ni kitabu ulichoteremshiwa au kilichoteremshwa kwako. Inaashiria kwamba sio tengenezo la Muhammad kama wanavyodai wale maadui zake wa Quraysh, wakasema hii Qur'ani kaitunga yeye Muhammad kama yeye, am yaquluna iftara, yeye kwamba ameizusha. Kwa hiyo aya hii inathibitisha kwamba sio yeye aliizusha, bali ameteremshiwa, kuonyesha kwamba Qur'ani imetoka mbinguni kupitia kwa malaika Jibril ikafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa salama. Kwa hiyo si tengenezo lake yeye. Kitabun unzila ilayk, hiki ni kitabu ulichoteremshiwa, sio chako wewe. Na ndio maana yeye lau angeongeza kijisehemu kidogo tu, kama alivyosema Allah, walau taqawwala alaina ba'd laqawil, baadhi ya
Bado
Akhadna
maneno tu, sasa kwa nasemaje kwa lugha yetu katika kachimbari kidogo, laqata'na minhu alwatin, tungeli
akhadnahu biyamin
la akhadnahu bil.
yamin thumma laqata'na minhu alwatin, kuonyesha kwamba Mtume hahusiki kwa namna yoyote katika kuiteremsha Qur'ani.
wala qata'na minhu alwati.
Lakini pia mbele kabisa akaelezea kipengele kingine, fala yakun fi sadrika haraj, yani usione tabu kwa mzigo huu tuliokupa, ni mwepesi kabisa. Walaqad yassarnahu walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, tumeifanya rahisi.
Lidhikri
Na mtume yeye kwamba alikuwa anasikia tabu sio kwa ajili ya Qur'an, kutokana na ujumbe aliofikisha, alafu watu hawataki, anapata tabu sana. Ndio maana akamwambia sehemu nyingine, bismillahir rahmanir rahim, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukuteremsha Qur'ani ili upate tabu.
litashqa. Na mimi nafikiri pia huu ujumbe huu hata kwa waliobeba Qur'ani pia waubebe. Ma anzalna alayka alqur'ana, haja kwamba wewe uhifadhi Qur'ani kwamba uje upate tabu, la, Qur'ani itakunyanyua, itakupa izza. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Bali katika baadhi ya hadithi ambayo ameitaja Ibn Qayyim, pamoja sema ndani yake kuna udhaifu, ataletwa hafidh wa Qur'an, lakini alikuwa na mukhalafati mbalimbali, Allah atamsamehe. Atamwambia Allah subhanahu, ewe mja wangu, kule kukupa Qur'ani tu ilikuwa ni rahma zangu, ilikuwa nataka nikuonee huruma, na kama nataka nikuadhibu nisingekupa Qur'ani. No. Wallahi, kwa sababu Allah kukupa Qur'ani, wangapi wameminyana kweli kweli, Allah hajawapa. Na kama huwamejitahidi wewe sio uminyane hivi hivi uende kama ile ni tawfiki ya Allah, ma yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din. Kwa takriban moja kubwa sana, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa.
Pia kuna watu Allah amewainua wakapata neema kwa kuwa yeye katika moyo wake tu ana ile Siri kwamba ataka Qur'ani iwe iko juu, akaanzisha kituo cha Qur'ani kama mchezo tu, waona asomesha kwenye mwembe na nini. Baadaye imekuwa ni sababu ya kuleta maneno mengi, yani mambo mengi ya kimaendeleo. Kwa mfano mimi hili sio kwa riwaya, nasikia wale watu wa Sudani, kuna mzee mmoja katika walioanzisha ile Jamiat Afrika, ilikuwa ni kijumba cha mama mmoja, akatoa. Kuna mzee mmoja alikuwa akitufundisha mamlaka katika miaka hiyo, na yeye anamjua ni mtu mzima, asema yule mama alitoa ile nyumba akasema hapa nataka paanzishwe tahfidhul Qur'an. Na Wasudani asili yao wana akili sana, lakini asili yao ilikuwa ni wachungaji. Hata akichunga nyimbo yake ni Qur'an, wanahifadhi.
Allah Allah
Angalia leo Mwenyezi Mungu alivyowafungulia.
Allah.
Jamia ile imefanywa hasad, lakini jamia moja ina college karibuni 36. Lakini athari yake kwanza imetoka kwenye watu wanaoipenda Qur'an.
Quran. Mashaallah.
Sasa kweli hiki kitabu kama Sheikh alivyokuwa akidadavua na kukokotoa kwamba hukushushiwa hii Qur'ani ili huna tabu,
Ili upate tabu,
Uwe mzigo kwa watu la.
yani kifua chako kisiwe ni kizito, maana haraji ni ule uzito, yani kwamba waona kama mtu
ona akukera
akukwaza akupa shida, na ndio Qur'ani. Na kweli kila anayebeba Qur'ani kwa nia nzuri, basi mambo yanakuwa alhamdulillah.
Naomba Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika hao.
Yarzuka min haythu la tahtasib.
Allahumma Allahumma.
Allahumma amin.
Riziki za watu wa Qur'ani ni mafluku bwana.
Mafruq.
mafluku.
Unajua riziki ya mafluku ni ya ghafla, fumbaiza tu.
Hazina mwisho wa mwezi.
Hazina.
Allah.
Sisi hatuna mwezi.
Kuna wengine wana mwezi hapa.
Hata kama una mwezi wasema ngoja mwezi, si hatuna tarehe. Mwambia bwana nitakufanyia, basi Mwenyezi Mungu huwezi jua wakati wowote.
Sheikh Ali hauna tarehe? Hauna?
Tarehe kul hiya mawaqitu linnas.
Sisi bwana kweli tu mtu wapangiwa tarehe.
Hiya mawaqitu linnas.
Mimi kwa mfano kwenye riziki sina tarehe, ingawa una mpango kwamba huyu yuko mahala fulani, lakini najua leo sina, lakini kesho nitakwenda na laweza likatokea lolote.
Mashaallah. Alhamdulillah.
Basi alhamdulillah, naomba Mwenyezi Mungu atujalie tu watu wa hiyo pia.
Alhamdulillah.
Maana pia mimi ni mtu wa tarehe, mpaka tarehe zigonge. Tena zigonge afu zivuke. Atuendelee inshallah.
Ittabi'u.
Lakini waishi bila tarehe.
Alhamdulillah.
Sasa ndio hiyo, huna tarehe, mafluku wewe.
Mafruq haya. Naam, Sheikh Saidi.
Naam.
Sheikh Al-Nasr bado sijakusikia hapo.
Ittabi'u. Unajua katika aya hizi ukitafakari sana, Mwenyezi Mungu hapa aliposema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, na kabla hapo alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam fala yakun fi sadrika haraj minhu litundhira bihi wa dhikra lilmu'minin. Qur'ani kwa hakika ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja moja ya sifa au kubwa ya Qur'ani, indhar wa dhikra, ni kuonya na kukumbusha. Kuonya watu waovu ambao wanaokwenda kinyume na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinyume na utaratibu alioweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wakiendelea namna hiyo watapata hasara, hawatafanikiwa hapa duniani. Waweza wakafanikiwa katika mtazamo wa kidunia. Sababu Mwenyezi Mungu aliposema walakina akthara nasi la ya'lamuna, akasema ya'lamun dhahira min alhayati dunya. Watu wengi hawajui, lakini wanayajua ya dhahiri katika maisha ya kidunia.
Inshallah.
Kwa hiyo wanaweza wakafanikiwa, lakini mafanikio yasiyokuwa na maana. Lakini pia Mwenyezi Mungu aliposema dhikra lilmu'minin, hii ina maana kubwa kwamba waumini wanatakiwa wakisome kitabu hiki, kwa sababu ni kitabu ambacho kinawakumbusha, kinawapa ukumbusho. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Muumini wakati wote anapokisoma kitabu hiki anatakiwa akisome hali ya kuwa anakifahamu, sio kukisoma kimajaka majaka, lugha sijui mzuri inaitwa hii, bila kujua maana yake nini.
Lugha nzuri majaka, lugha nzuri.
Leo hii kuna tulizungumza lugha mzuri majaka, lugha mzuri majaka,
Majaka. Ni Kiswahili cha kini.
Au ni lugha ya nini?
Kiswahili.
Kiswahili asoma
Yani
Majaka.
Qurani majaka, yani waisoma
tafsiri yake.
Lakini mbona inanasibishwa na Qur'ani tu?
lakini huielewi, yani ni mzigo.
Soma Qur'ani majaka majaka, sisikii majaka kwenye maeneo mengine.
Kwa sababu ni kitu, kwa sababu Qur'an ni kitu inatakiwa ukisome kama kilivyokuja.
Kwa sababu
Yaani uweze ukatumia maana ukasema Mwenyezi Mungu anasema aya sasa katika maana yake ukaleta ujanja ujanja, unataka uisome kama tofauti na hadithi unaweza ukaileta bila
Inshallah.
yani wasoma waivunja vunja,
Kwa maana hiyo
Waivunja vunja, wapiga piga break.
waipopotoa.
Inshallah jamani.
huwezi kuikokotoa bali waipopotoa.
Tumwage mtazamaji. Ndugu yangu mtazamaji, hao walikuwa ni mashehe ambao wakifasiri Suratul Araf, na hapa tulipofikia tumefikia mwisho wa kipindi chetu.
tuwashukuru watazamaji na wote ambao wanafuatilia kipindi hiki cha Albayyinaat kwa kufuatilia kipindi hiki.
Lakini pia tusisahau wale waliochangia kwa namna moja au nyingine kufanikisha kipindi hiki. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Amin.
Na hapa inshallah ndio kipindi chetu kama leo kimefika mwisho. Kwa hiyo tutaendelea katika kipindi kijacho katika aya nyingine, aya ya 3 katika surati Al-A'raf inshallah.
الهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.